Naitwa Ivan Tarimo, ni mkurugenzi kutoka kampuni inaitwa Bankable hapa Tanzania. Nimekuwa nikishiriki leo hapa katika hii session ya hackathon ambao wanafanya hawa vijana ambao wana umri miaka 11 hivi mpaka 18, wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kushindana na wenzao duniani katika masuala haya ya artificial intelligence na mambo ya programming. Nadhani ni program nzuri. Kuna haja kubwa ya kuhakikisha vijana wetu wanakuwa, tunasema future ready, yani ambao wako tayari kukabili maisha ya baadaye, ambao ni maisha ambao tunatarajia yatatumia sana masuala ya teknolojia, teknohama, na haswa haya masuala ya artificial intelligence. Jinsi gani wale maprograma, yani wale wanaoandika ile mitambo ambayo inaendesha hizi software na makompyuta na kadhalika, wanahitaji wawe wanafanya. Kwa hiyo ni vizuri kuanza nao muda wa awali kama sasa, kwa umri wao ukiwa mdogo, wajifunze, wakosee, wajifunze tena, na wakiwa wakubwa zaidi watakuwa ni hazina kubwa kwa taifa letu katika masuala haya ya teknolojia. Wamenifurahisha sana kwa kweli, ni vijana wadogo, lakini unaona kabisa kijana mdogo wa Tanzania wa sasa ni tofauti na kijana mdogo wa Tanzania enzi zetu, tunacheza golori na bunduki za visoda. Hawa vijana wadogo wako kwenye kompyuta, wanaongea language kama za Python, wana code, wanafanya programming. Kwa hiyo imekuwa very impressive, imefurahisha, na nadhani wakiendelea hivi, wakiendelea kuwa na matukio kama haya ambapo wanajifunza, wanaenda wanafanya majaribio, wanafaulu, hata wakifeli wanarudi, wanajifunza tena, wanaongezea na kadhalika, itawasaidia sana. Kwa hiyo tuna sehemu nzuri ya kuanzia. Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo, dunia imebadilika sana, endelea kubadilika. Nilivyokuwa mimi na umri wa miaka 9, 10, tulikuwa tunafikiria manati na golori kama nilivyokuambia. Lakini kwa sasa kwa sababu ya utandawazi, kwa sababu ya internet, mtoto aliokaa Gongo la Mboto akiwa na simu ya mzazi wake akaingia Google akatafuta kitu pale kukijua, anatumia muda ule ule na mtoto aliyokuwepo New York City ambaye amekaa kwenye apartment anatafuta kitu hicho hicho. Kwa hiyo ile playing field imekuwa level, imetupunguzia sababu maadam kama tutaweza kuweza ile bei ya kuwa na internet access na kadhalika, yani imepunguza tatizo ya kuwa mbali na nyanja, zile nyanja za kuleta maendeleo. Kwa hiyo ni muhimu sasa tuwaandae vijana wetu kwa njia kama hizi waweze kutake advantage ya issue kama hiyo, ili sasa kwa miaka ya mbele tuwe katika position nzuri zaidi kama nchi katika kuendesha mitambo yetu wenyewe, kuendesha hizi software zetu, na sisi kuwa tunabuni vitu vyetu wenyewe.
Naitwa Heri Rajab Mbiro, ni mwanasheria kutoka kampuni inaitwa Breakthrough Attorneys, lakini vile vile ni mdau wa technology kwa kuwa mmojawapo waanzilishi na directors wa kampuni inaitwa Breakthrough Technologies Africa Limited, ambayo ni kampuni inayodeal na masuala mbalimbali yakiwemo software systems na solutions mbalimbali katika uwanja na mapana ya kiteknolojia, yeah. So niko hapa kama mmojawapo wa trainers, yani wakufunzi kwa hawa vijana teens katika upande wa AI, yani artificial intelligence, na personally nitakuwa na train katika masuala ya design thinking, ambapo tunaangalia ni namna gani unaweza ukapanga jinsi ya kutengeneza solutions za kusolve matatizo kwa kuangalia matatizo katika jicho la wale wanayoyapitia rather than kuangalia katika wewe ambavyo na utaalam na mambo yako unayoyafanya. Kwa hiyo tunachokiona katika training hii ni kusaidia hawa vijana ambao wengi wako ni enthusiasts katika technology na artificial intelligence na mambo kama hayo, kuwasaidia sasa katika interest yao, ni namna gani watengeneze solutions zao, ni namna gani watengeneze ideas zao, na wanafikiaje the thought process kutoka ugunduzi wa tatizo mpaka kulitatua na kutengeneza sasa hizo solutions ambazo watu watakuwa wanazitumia. Tunaamini ya kwamba hizi trainings mbalimbali including here design thinking hiyo inayoendelea sasa hivi ya masuala ya finance na capital itawafanya vijana hawa wawe a compact kitu katika kutengeneza hizi solution na kuweza kuwa better people katika jamii, lakini solutions zao vile vile zitakuwa more realistic na people oriented, kwa sababu kwa uwanda mkubwa zaidi wanakuwa wanafahamu na wataji Tambua zaidi uwezo wao na watajiangalia katika market iliyopo ya dunia sasa hivi, wao wako wapi, au competition au inspiration inatoka wapi. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa ambacho tunakiona hapa. Tunachokiongelea hapa ni kwamba teknolojia inagusa kila mtu. Kwa hiyo kijana mmoja hapa atakayetoka na idea yoyote itagusa sio tu Tanzania, kwa sababu technology na solution hazina mipaka. Ni sawa sawa na Facebook, ilianzia Marekani, leo iko Tanzania. Kwa hiyo sasa ni jamii, stakeholders, serikali na watu wote ambao wanaweza, philanthropists, kwa sababu ideas zinazotoka humu zingine ni ideas za ku impact jamii. Wote wanatakiwa wajitokeze wasaidie zaidi, kwa sababu hiki ndio kizazi cha kesho, na dunia iliyopo ya sasa ni dunia tunaita ni open era world, yeah, when it comes to innovation. Unaona, eh? Kwa hiyo we need to inspire these kids, but inspiring is one stage. The second stage is to support them. Na unavyo support kuna vitu vingi sana, moral support, financial support, technical support, unaona, eh? Na just regulatory support, kwa sababu most ya ideas zao zitakuja kukutana na challenges za kiutawala, administrative and regulatory. Kwa hiyo ni lazima wadau wote wajitokeze zaidi kusaidia katika kusupport hawa vijana, kwa sababu only then can they realize their full potential. Without that support, at some point watakuwa stuck na some of them may give up, and kama tutawasupport all of them, most probably wanaweza wakafika mbali.
Mimi kwa majina naitwa Noah Maina na mimi ni mmoja wa mentors ama walimu wanaotoa mafunzo hapa. Na hayo mafunzo ni mafunzo ya TEHAMA yanayohusiana na mambo ya coding, kwa maana kwamba tunawafundisha hawa vijana jinsi ya kutengeneza program za kompyuta, lakini tumejikita kwenye masuala ya artificial intelligence ambayo sasa mwaka huu kuna theme kwenye siku ya wanawake duniani ambayo tunaangalia jinsi gani ya kuwafundisha hawa vijana na kuwapa ujuzi kwenye masuala ya coding ili waweze kutengeneza project mbalimbali zenye zitaweza kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii, ikiwemo tatizo la elimu, ikiwemo tatizo la mambo ya mazingira, ikiwemo tatizo la mambo ya tuseme ujuzi wa TEHAMA especially kwa vijana. Sasa wao watakuwa na, tukishawafundisha na kuwapa ule ujuzi, watakuwa sasa wanafikiria kwenye vikundi vyenye tutakuwa tumewaweka kutengeneza sasa hizo suluhisho kwa kutumia zile program zenye tutakuwa tumewafundisha. Serikali kwa kweli already kuna kazi nyingi nafanya, na kama umesikia kuna vipaumbele vingi vimewekwa kwenye sekta ya TEHAMA. Serikali inaendelea kusupport mambo mengi kuhusiana na kusambaza hata kompyuta kwenye shule nyingi. So kwa hiyo hata vijana wengi waliokuja hapa, wengi wametoka kwenye shule za serikali, wengine wametoka shule za private, lakini wote wana ufahamu wa kutumia kompyuta, ambao ni jambo jema because sera za serikali zisingepusha haya mambo, then vijana wangekuja hapa hawajui chochote. So kwa hiyo tumepokea vijana ambao already wana kitu wanachokijua. Sasa sisi tunafanya kuongezea pale serikali ilipoanzia, umeona. So kitu kingine ambacho serikali inaweza kufanya ni kwamba of course kusupport projects kama hizi. Sisi of course tuko sekta binafsi, tunashirikiana na taasisi mbalimbali, lakini na serikali hapa tuko costech. costech ni taasisi ya serikali na imetupa eneo hili kufanya ili shughuli. Sawa. So kwa hiyo already serikali inahusika. Wazazi actually tulivyotangaza tulipata mwitikio mkubwa sana, watoto zaidi ya 300 nadhani wameweza kuapply, lakini sasa changamoto mbalimbali hatujapata hao wote hapa. Tumepata watoto hapa nadhani wanakaribia 100, kuna wengine Zanzibar wali apply zaidi ya 100, okay. So kwa hiyo mwitikio kutoka kwa wazazi na tuseme jamii kwa ujumla nadhani umekuwa mkubwa sana. So kwa hiyo tunashukuru na ndio maana tuko na hawa vijana hapa.